Habari zenyu wenzangu, yani sijui tuanze kwanza kwa kuimba. Eh? My God is good, oh. My God is good, oh. My God is good, oh. Na nyinyi mnasema, my God is good, oh. Everything na double double, oh. Na double double, oh. Everything. I wish I can sing. I wish I can sing like a queen. I wish I can sing like a singer. Eh? Ebu semeni Mungu ni mwema. Yaani leo sijui tunaenda kucelebrate wapi? God is so good. Mfalme ambaye aliyejibandika jina la mfalme, na tunajua mfalme mmoja ambaye ni Mungu pekee, amekufa dead. Nao ameenda kujibu mashtaka kule kwa hell. Ameenda kujibu mashtaka ya watu wengi aliyewaua. Eh? Mfalme ambaye alikuwa hangefikiwe, yani hafikiki, ashakufa dead. Eh? Bravo, unseen man, he is dead. Bravo, unseen man, he is dead. Charles, he is deaded. Eh? Ebu tusemeni God is good all the time. And all the time, God is good and he will remain to be God. Siku zote. Siku zote. Yaani naangalia vitu zingine tu, ni vile tu sina muda tu wa kutoa tu video tudogo tudogo. Nataka tu nimwambie Mungu asante, asante, asante Mungu, asante Mungu. Mpaka nashindwa na maneno. Yaani sijui maneno nitayatoa wapi. Eh? Alafu Mungu yani alitupea heroes. Yani wale walikuwa nini, wafalme, mfalme. Na tunajua tu mfalme mmoja ambaye ni Mungu. Alafu tulikuwa na huyu unseen man. Now he is unseen but he is seen. Now amedead. Amekufa. Hebu tuseme amekufa dead. Yaani mpaka nasema Mungu wangu, kai afadhali kwa Mungu. Sitaimuacha Mungu wangu. Sitaiacha Mungu. Sitaiacha Mungu. Hata kukinyesha mvua ile ya nini, ile ya kama si, sitaimwacha Mungu. Yaani leo nasikia tu kifuraha huko ndani. Kutoka jana nasikia tu kifuraha huko ndani. Au, mpaka nasikia yani, nasikia yani kifuraha huko ndani mpaka nasikia yani kama kungekuwa na mlima kubwa ningeenda nipande pale juu. Yaani niseme nduru nikishukuru Mungu, niseme hallelujah, glory be to God. He have done us marvelous. Eh? Nani alidhania? Oh God, hata nimeanza nini emotional. I am always emotional. I'm always emotional. Eh? Yaani mfalme amekufa na watu wake, tukaragosi twake tuote, vikaragosi vyote viko chini na yeye ako chini. Sasa kitu nashangaa, yule alikuwa anawapikia chakula atawachwa akipikia nani? Ama atapika chakula akidhania vikaragosi vinarudi, kumbe havirudi. Naye Bravo alikuwa yani anafikiria ile matawi yake ile alikuwa anaapisha naye Charles, ile matawi itamsaidia. Yaani hata akiitwa hako, hiyo matawi haikuweza kumsaidia aone hapa hivi kuna kitu ambaye inaendelea. Amekuja tu na vikaragosi vyake, amekufa wote. Hebu imagine kama angepewa chazi ya kufufuka, alafu akuje aone wale watu walikuwa wanatishia wao tena ndio wamemaliza. Guys, God is good. By the way, TRS General DCI Frederick, you are amazing. May God bless you, bless you. Yaani Mungu amekupea intelligence yani ya kuweza kusoma hawa watu. Nakumbuka jana mlipokuwa mnawoki pale hivyo kwa ile maji pale. Yaani mnapigwa mateke, mnapigwa mangumi, mnapigwa kichwa mpaka unaumwa na kichwa. Kwa sababu watu walikuwa wanapiga mume wangu hao wamesha kufa, kuf dead. Eh? Mpaka mnaacha mume wangu akiumwa na kichwa, nyinyi mna wazimu. Eh? Yaani wamekufa dead wote. Eh? Saizi hata labda wako kule hell, wako, si ati labda wako hell. Saizi wanasema woi, we wish we knew. We wish we knew, but we didn't know. But we wish we knew.
Tungespare hawa watu. Manake God alikuwa amepea hawa watu, yani the amazing grace. Yani grace ya kushinda, grace ya kufanya hiki. Yani I'm so happy. Yani mkisikia tu niko happy, yani niko happy, happy sana. Kwa sababu saa hizi Baba David amepatikana, Jared amepatikana, sasa ule amebakia ni msichana wa nyumba. Hata yeye atapatikana kwa sababu Charles hatauliwa kabla hajatoa ule msichana. That is what I know. Vikaragozi vyote vikubwa vidogo ziko down, ziko hell. Now they are saying hello hell, hello hell. Wakiungua pale hivyo. By the way, mumeona ile shimo ambao wanarushaga watu wakiwaua? Hiyo shimo pia nayo imenishangaza sana. Imagine watoto wa watu wameuliwa pale. Alafu watu kama hawa hivi wanaua watu. Alafu then he started saying like tunawauaga tunaweka pale. Alafu yeye anasema msiniue niko na familia. Msiniue niko na. By the way, mpaka kikaragozi yake yule msichana alikuwa anamkisi mbele ya nini? Ya hawa nini ma DCI. Hata yeye niliona ako down, ako down, ako down, hata yeye ako heri. Sasa alienda alitangulia kule heri. Sasa na yeye bwanake mfalme na yeye ameenda sasa wameenda haya hata wewe uko hapa. Sasa wamekutana wapi wote? Pale. Wamekutana pale heri wote. Nani anafurahi kama mimi? Unajua hata nimeishiwa na maneno. Oh, naishiwa na maneno. I don't know how to say it. I don't know how to say it. Yani nimeishiwa na maneno. But God is so wonderful. Wacha tuendelee tu kumshukuru Mungu. I wish I owned the whole world. I wish I had a lot of money. These people, DCI Fred and Senior David and Dollo. I wish I was a billionaire, but I'm not yet, but I will be one day, one day. Hawa watu ningewapeleka Dubai, wakimaliza hii mission, waende pale, waogelee kwa maji, waende na bonfire, yani waende tu wapumzike bila chochote, yani hata wasiende na wanawake, waende tu peke yao tu, kuoga tu na kulala kwa ile kiti, alafu mtu anainua miguu juu, alafu anapumzika, anaangalia kule view ya ile manyumba pale, alafu anaenda kwa ile buffet, anakula vizuri, akitoka hapo anaenda anafanya gym, alafu ana swim. Yani kama tungekuwa na uwezo, kama tungekuwa na uwezo sisi wote, kama tungewachangia. Lakini mi nimesema it is option, ni kama ningekuwa na uwezo. Unajua mi sipendai kurecruit watu wafanye vile mi nataka, lakini kama ningekuwa na uwezo, hawa watu after hii mission wangeenda kwanza wapumzike. Waende kwanza wapumzike tu vizuri, maanake hii kazi sio rahisi. Sio rahisi, ni ngumu sana. Na kama wamefika pale na wameshinda, me I believe in God 100%. I was believing in God 100%, but now I think I have increased it to 200%. Maanake ile kazi imefanyika, mimi hata mimi mwenyewe hiyo mission yote imenifanya mpaka naenda tu nashikilia tu kifua, nashikilia tumbo, nashikilia miguu, nasikia kutabika, nasikia kuogopa, nasikia kukufa, nasikia nini. But sasa saizi hata nimesikia tu hata naweza kula, sijui nikule nyama ama nikule nini. Hata sijaamini. Yaani vikaragozi zilikuwa zinaringia watu pale hivyo kwa kichaka. I am unseen man. I am bravo. Bravo my foot. Bravo your foot. Now, and you are unseen. You are seeing in hell now. Hata ye haamini mwenyewe. Haamini. Ati wazungu walikuwa wanakuja kuchukua do. Are you mad? Anyway, kuweni na siku njema. Leo ni Sato. Mkuwe na siku njema, siku ya baraka. Tutaongea. Hey.